Jukumu letu ni kuendelea kuwa nawe kwa kukujuza taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali, na hii ni Uhondo Online TV. Ikiwa leo ni Januari 12 mwaka 2022, kubwa zaidi kwa siku ya leo ni miaka 58 ya mapinduzi Zanzibar, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliweza kwenda Zanzibar kushiriki maadhimisho hayo yakiashiria miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, na viongozi mbalimbali waliweza kuwa sehemu ya maadhimisho hayo. Mara baada ya maadhimisho hayo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuwasili jijini Dodoma, na taarifa kubwa zaidi kwa hapa jijini Dodoma kwa siku ya leo ni kuhusiana na ameweza kukutana na aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Picha kutoka katika ukurasa wa Instagram wa Ikulu zinaonesha kama namna ambavyo unatazama hapo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweza kukutana na kuzungumza na aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai aliyefika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma kwa siku hii ya leo. Na kwa sasa mchakato ambao unaendelea pia mara baada ya Spika Ndugai kuweza kujiuzuru nafasi yake hiyo, wako wanachama mbalimbali wa CCM ambao wameenda kuchukua fomu kwa kuonyesha nia ya kwenda kugombea uspika pale ambapo watapitishwa na Chama cha Mapinduzi. Na siku ya leo Chenge maarufu kwa jina hilo ameweza kwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kuona ni kwa namna gani na yeye anakuwa ni sehemu ya wale ambao wana nafasi ya kuteuliwa na chama kwenda kuwakilisha. Na taarifa ya Chenge ambayo alienda kuchukua fomu yenyewe anasema aliyewahi kuwa mbunge wa Bariadi Magharibi Andrew Chenge ni moja ya makada wa Chama cha Mapinduzi CCM ameweza kujitokeza kuchukua fomu ya kuomba kuteuliwa kugombea nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chenge ambaye pia aliwahi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali amejitokeza kuchukua fomu leo siku ya Jumatano. Ikumbukwe mchakato wa kuchukua fomu umeanza tangu tarehe 10 Januari 2022 na miongoni mwa ambao walifanikiwa kwenda kuchukua fomu mnamo tarehe 10 Januari 2022 ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, na mbunge mwingine ambaye alifanikiwa kwenda kuchukua fomu ni Kunambi, lakini Masele naye ni kada wa Chama cha Mapinduzi na aliweza kuchukua fomu. Zungu ambaye ni mwenyekiti wa bunge na mbunge wa jimbo la Ilala ameweza kuchukua fomu. Wako watu mbalimbali ambao wameweza kutoa comments zao juu ya picha hii ambayo imeweza kuwekwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pichani akionekana hapo yupo na aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yako mengi ambayo yamejiri masiku ya nyuma, na moja ya kubwa zaidi ambalo liliweza kutikisa ni kauli ambayo aliweza kuitoa aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya mikopo, na wakati huo akiugusia mkopo ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikopa kwa masharti nafuu kutoka IMF wa trilioni 1.3 na mengine ambayo yameweza kujiri zaidi baada ya kusema hilo. Yaliyozungumzwa mengi, wako watu mbalimbali ambao walishinikiza aweze kujiuzuru, na kabla ya kujiuzuru aliweza kuzungumza kwa kuomba radhi na akasema Mheshimiwa Rais Samia amsamehe na Watanzania ama wananchi wamsamehe kwa kile ambacho kilitafsiriwa, na baada ya hapo alikuja akajiuzuru. Hiyo ni update kubwa kwa siku hii ya leo. Na kama inavyotazamika hapo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweza kukutana na kuzungumza na aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai ambaye amefika Ikulu Chamwino. Kwa sasa Mheshimiwa Job Ndugai anabaki kuwa mbunge wa Kongwa akiendeleza rekodi yake ya kuwa mbunge wa Kongwa tangu mwaka 2000 mpaka hivi sasa ambavyo tunazungumza. Miongoni mwa watu ambao wameweza kuandika katika ukurasa wa Instagram wa Ikulu mawasiliano, wapo wengi kwelikweli ambao wamepongeza pia hiko ambacho kimeweza kutokea kwa siku ya leo hii.
Ilikuwa ni updates kubwa zaidi kwa siku ya leo, lakini tukumbuke tupo katika tarehe 12 ya mwezi Januari 2022 ambayo inanasibiana 100 kwa 100 na mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambayo imeweza kufanyika na leo ikitimia ni miaka 58. Spika Ndugai ndani ya Ikulu za Chamwino jijini Dodoma akiwa na mwenyeji wake Rais aliyekuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ndugai akifika Ikulu Chamwino akiwa na mwenyeji wake Rais Samia. Hiyo ndio update kubwa kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Omari Hassani. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tunakufikishia. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment taarifa zote ambazo tutakuwa tunakufikishia.